Kama tunavyofahamu kwamba madhumuni ya leo hapa ni kutia saini mikataba kwa ajili ya kushirikiana katika utekelezaji wa kazi mbalimbali za serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Hatua hii ni matokeo ya serikali yetu ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuipatia Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kiasi cha jumla ya shilingi bilioni 36.5 kwa ajili ya kuwawezesha wadau wa sekta ya uchumi wa buluu na uvuvi. Kwa hivyo leo wizara itasaini jumla ya mikataba 13 kupitia kampuni 7. Mikataba hiyo ni pamoja na kampuni 5 za kutengeneza boti 300 za uvuvi zenye urefu wa mita 7, ambapo kila boti moja itagharimu dola za Kimarekani 10,580 sawa na shilingi milioni 24.3. Hivyo boti 300 hizo kwa ujumla zitagharimu shilingi bilioni 7.3. Kampuni 4 zitatengeneza boti 277 za uvuvi zenye urefu wa mita 8, ambapo kila boti moja itagharimu dola za Kimarekani 13,800 sawa na shilingi milioni 31,740,000. Hivyo boti 277 kwa ujumla zitagharimu jumla ya shilingi bilioni 8.79. Kampuni kama ya Kiro Group Company itapatiwa mkataba wa kutengeneza boti 250 za wakulima wa mwani zenye urefu wa mita 5, ambapo kila boti moja itagharimu dola za Marekani dola 3,600 sawa na shilingi milioni 8,280,000. Hivyo boti 250 hizo pamoja na nyingine za Delvo 250 kwa ujumla zitagharimu jumla ya shilingi bilioni 4.1. Vile vile kampuni ya Kiro Group Company itapatiwa mkataba wa kutupatia vifaa vya wakulima wa mwani vikiwemo taitai na kamba za aina zote katika ukulima wa mwani. Aidha, wakulima wa mwani 5,000 watapatiwa vifaa hivyo kwenye thamani ya shilingi bilioni 1,587,600. Kampuni ya EasyFix ya jumuiya ya wakulima hai watasaini mikataba miwili inayohusiana na ujenzi wa mabwawa 100 ya ufugaji wa majongo bahari kwa thamani ya shilingi milioni 465,700, 465,727,000. Aidha, mkataba wa pili utakuwa ni wa ujenzi wa mabwawa 60 ya ufugaji wa kaa kwa Unguja na Pemba kwa thamani ya shilingi milioni 264,270,000. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi inazitaka kampuni zote kuhakikisha kazi zilizopangwa zinakamilishwa kwa wakati na kwa kuzingatia ubora unaohitajika. Wizara haitomuonea muhali mtu yoyote, kampuni yoyote ambayo itawasilisha kazi yake chini ya kiwango kinachohitajika. Orodha ya kampuni ambazo hivi leo tunaingia nao mikataba ni pamoja na Dowlicious, Amos, Delvo, Ocean Enterprise, Songoro Marine Transport. Lakini pia katika suala la vifaa vya ukulima wa mwani kama nilivyosema mwanzo ni Kiro Group, na ujenzi wa mabwawa ni kampuni ya EasyFix, mabwawa 100 na mabwawa mengine 60. Mabwawa 60 na mengine 40, jumla ya mabwawa 100.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.